Karibu ndugu yetu Mtanga, wasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu bado kanipa kazawadi la pumzi na tuko nako kananisaidia kukutana na Waislamu wenzangu, tunaipanga kheri ambayo tumetuma tuje tuifanye duniani. Pili, mzee vipi, mbona saki? Pili nimshukuru rafiki yangu, shehe wangu, swaiba wangu wa miaka mingi, Sheikh Othman Micheal, maana huyu tumeanza kujuana miaka mingi toka na Kailala Bungoni, na ndio chanzo cha kuniingiza. Nilikuwa Muislamu, unajua kuna Waislamu afu kuna Muislamu. Kuna wale ambao wamezaliwa baba Muislamu, mama Muislamu, bibi Muislamu, sijui nani Muislamu, lakini yeye mwenyewe ni Muislamu kwa sababu kakuta ule ukoo upo, hana jinsi, inabidi naye aitwe Muislamu, lakini hakuna hata moja la Kiislamu analolifanya. Na mimi nilikuwa hivyo. Mimi babangu alikuwa ni mtu wa msikitini sana, lakini mimi mwenyewe nikajifanya niko busy sana na kasanaa, lakini Mwenyezi Mungu ananiangalia, leo utakutana tu na mwamba mmoja atakunyoosha na utarudi kwenye dini yako. Kweli nilipokutana na Sheikh Othman Micheal kiurafiki, tunapiga story, ananichomekea kidogo, ananichomekea mpaka nikaingia sasa, nikasema hivi kweli mimi niko busy kiasi gani, kiasi kwamba hata dini yangu naisahau? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio nikaanza safari za kuja hapa. Tunakuja, nakutana na wenzangu, napata baraka, napata mawili matatu, nasikia raha Qurani kama hivi mzuri ulivyokuwa unaipiga hapa. Nasema nani Abdul Basti kafufuka? Maana ulikuwa unaipiga nje huko watu tunatikisika. Kwa hiyo mimi furaha yangu kubwa ni kama hivi tukikutana, Mungu anatupa uzima, tunakutana, tunajifundisha vitu taratibu taratibu, na mimi naenda kuwa balozi wa Othman Micheal ninaposafiri kwenye kazi zangu, nakamata na mimi wawili watatu, jamani, je, sisi tunaishi katika hali ya sanaa, lakini je, siku moja Mwenyezi Mungu kakuchukua kule, utakwenda kujibu nini? Kwa sababu ameshaweka wazi kwamba kulu nafsu zahikatul maut, yani lazima utakufa, ruka ruka, ringa, tamba, lakini kuna siku moja unabebwa kama gunia unaenda kufukiwa. Haya, watu washaondoka, umebaki peke yako kwenye ardhi. Wanakuja sasa wale wenyewe ambao walikuwa kusimamia kwenye maisha yako duniani, kuja kukuhoji ulikuwa unafanya nini duniani, nini utajibu? Kwa hiyo na mimi nakuwa balozi taratibu, najifunza taratibu. Siku moja nitawaleta na wenzangu kama Kingwendu sasa hivi kashaanza kuelekea. Nimemwona Ijumaa hii iliyopita tulikuwa wote tukaswali pamoja. Kwa hiyo inshallah siku moja nitakuja naye hapa naye aendelee kupata darasa kama nilivyopata mimi. Kwa hiyo mimi kwenye dini ni mtoto wa Othman Micheal. Kwa sababu vitu vingi ananisaidia, tunafundishana taratibu taratibu. Zamani dini ilikuwa tunatishana. Ambiwa harizi ukikanyaga hiyo, yani mtu ule wa mbali kidogo kuingia naogopa zaidi. Lakini Othman Micheal anatumia ile polite language. Kuna mambo mema haya, kuna vitu vizuri hivi, umeona ukifanya hivi utakuwa hivi. Lakini zamani tulikuwa tunaambiwa ukifa unakutana na joka, dunia ndogo. Sasa umezikwa wapi? Unajiuliza. Unaogopa mpaka kuogopa tena. Lakini kumbe kuna njia nyingine nzuri tu ambazo tunaweza tukaelekezana na mtu akaelewa, akaingia kwa Mungu wake, akafanya ibada kama watu wengine na akasimamisha nguzo za Uislamu. Kwa mimi namshukuru sana Othman Micheal. Hata kama kuna Watanzania, Wakenya wanatuangalia, mimi kuanzia leo au siku zilizopita naitwa Mtanga Othman Micheal. Ni mtoto Othman Micheal kwenye dini. Namshukuru sana kwa hilo. Asanteni sana.
Hatari. Sasa hapo tumefurahi huko peke yako, je, ungekuwa na Kingwendu sijui ingekuwaje? Allah azidi kuwaongoza ndugu zetu, na Allah amtumie ndugu yetu Mtanga kufungua wasanii wengine kuishikilia dini insha Allah 100%.
Amen.
Sambamba na hayo, anazidi kusoma Anazidi kusoma alama za nyakati na yanayoendelea. Sheikh Shafii yeye nafikiri hivi sasa, kabla ya kumuarifisha Sheikh Jafari, leo nimtangulize Sheikh Shafii kwa sababu Sheikh Jafari ana kauli taarifa, alafu baada ya hapo nayo tutaifanyia kazi. Hivi sasa Sheikh Shafii, hadhira ndo hii. Sisi bwana tumeahuisha masiku haya kwa visimamo vya usiku na sala za Mtume Muhammad. Ule uwezo wa ubavu wetu tunamaliza wote, lakini binafsi nitoe ushuhuda mmoja. Ushuhuda ninaotoa katika busatu hili, nilisema nilipata ndoto moja kubwa sana, na ndoto yenyewe nikiitafsiri inaniambia kwamba huu ndo mwaka wangu wa mwisho kuishi. Na kwa sababu na mimi ni mfasiri mdogo mdogo wa ndoto, huku nikijaribu kukataa yale majibu mwenyewe, so unaona ni kama safari. Lakini alhamdulillah, mtaalamu wetu, mwalimu wetu, shifa yetu, baraka yetu Mtume Muhammad pia ametufundisha jinsi ya kuzikagua ndoto kama zina madhara ili zisiwe. Nilidhibiti ndoto ile, lakini cha ajabu toka niamke katika ndoto ile, basi muda wote moyo wangu unagonga sana, muda wote moyo unagonga, na saa nyingine kizunguzungu kwa mbali. Usiku wake ndoto hiyo nilipata kichwa cha hatari sana, nikasema inawezekana, kwa sababu nilisisitiza kwenda hija kipindi hichi, na nikasema pengine nikienda na mimi itakuwa ni hajjatul wadaa, kwa sababu ya dua nilizojiombea zamani na muomba Allah asizikubali kwa haraka haraka, maana jazba ipo. Mtanga mimi nilisema Mungu naomba, unajua imani ikipanda unasema sema, nimwambia Mungu inshallah unijalie mimi siku nikifika Maka nifie Maka nizikwe Maka. Sasa nikakumbuka kumbe bado sijaenda kuhiji, na maana nikishaenda sirudi, au ikabidi dua kama zile nibadilishe badilishe kidogo. Sasa nilivyoona ile ndoto na msimu wa hija umefika, nikajiambia hapa nikienda sirudi. Lakini pia nimetia nia, lakini ya lalasaf nimechelewa kidogo kwa mipango ya mtu ambaye nilimwambia aniorodheshe, akanitaka radhi kwamba visa safari hii zilifungwa mapema. Ilikuwa distance ya mwezi mmoja, lakini safari hii ni wiki. Na mwisho kabisa akaniambia kwa ajili yako atapumzika mtu uende wewe. Nikasema kwa sababu ya ibada hii tukufu isifanyike ghishi hata kidogo, mimi nitasubiri inshallah, kama nimeandikiwa nitaenda, lakini nenda ukirudi tu twende umra. Na nitafurahi sana safari nikiongozana na rafiki yangu Sheikh Shafii, itakuwa kheri kipenzi chetu Mtume Muhammad. Na sote tuliokuwepo hapa Allah atupeleke Maka inshallah. Maka habari zake nzito. Maka, oh, sikia hivi hivi tu. Kuna mtu mmoja aliambiwa ukifika pale Maka omba dua, Allahumma zid hadha baituka sharafatan wa tashrifatan wa fadlan wa jalalan wa karaman. Msikiti mkubwa, ukifika piga dua kama hizo. Siku moja akafanikiwa kwenda mpaka pale. Alipofika kwa ile shurfa, ambia sasa huu ndo mlango wa Kaaba, omba dua. Ile raha ile kapagawa, basi alipiga dua nzito, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Akapiga dua ya chooni Maka. Akhta min shiddati alfarah, ile shida ya kufurahi ilimponza. Kuna Waarabu wa Urdun, Jordan walikuja Tanzania kwa mara ya kwanza, mimi nikawa tarjama wao, wakansimulia simulizi ya ajabu. Wakasema kuna muhindi mmoja Ana biashara zake matunda na nini kule Saudi Arabia. Hiyo Wahindi wana imani sana, Mungu awabariki. Basi siku hiyo akapata fursa ya kwenda haji. Maana unaweza ukaa pale Maka na usipate hiyo fursa. Alipofika akaenda kuswali pahala pa Raudha, ardhi ya peponi. Anayesali pale kana kwamba kasali peponi, rakaa mbili tu, lakini jazba kapiga rakaa 10 alipofika pale.
Ya salam.
Sasa ule utamu wa Raudha siazimie pale pale.
Ya subhanallah.
Kazimia kule kuna vituko vingi ukifika. Kuna mambo matano yamekatazwa au kuna sehemu tano zimekatazwa pia kuswali juu ya msikiti. Sasa si kuswali. Kuna watu walitokea Pakistani walipofika pale Maka wakapanda kule juu wakajamiana mtu na mke wake.
Ya subhanallah.
Watu huku kuswali hawaswali, huku nyie mbona mfanya hivi? Asema natabarakuna bibaitillahi alharam, tunatilia baraka kizazi hii Maka hii.
Ya subhanallah.
Hii Maka hii hatari. Sasa bwana alivyozimia akapelekwa hospitali za Madina kule, kawekewa nusu kaputi, baadaye akaanza kupata fahamu baada ya kuongezewa maji, ule utamu wa imani tu. Ile alipofungua jicho akamwona nesi wa Kiarabu. Sasa vile alivyoamka akiitizama ile hospitali ya Kimadina Madina, uzuri wake, akili yake ilimpelekea alikufa na hapa moja kwa moja peponi. Haya, na huyu nesi akajua huyu huru aini sasa. Akaona shangaa, ikabidi amkumbatie, huru aini. Yule mwanamke akaanza machachari, akapiga kelele, ambia tunaambiwaga wanakuaga bikra hawa. Uoga uoga lazima. Ya salam, ya salam. Ile ya salam ikabidi waje manesi wengi, wa kwanza wa pili, ile wanakuja kwa mwenzi wao, mgonjwa kachanganikiwa, yeye anazidi kushukuru, wallahi tati wahidan baada al-akhar, mmoja baada mwingine, hurlaini yao joeni wakeza. Bwana we bado hujafa bwana, hapa hospitalini. Umeona eh? Mungu atupeleke Maka. So ukimpeleka matotora mchanganya kabisa, habari zake nzito. Sasa mabwana, ushuhuda ninaotoa, nikaumwa kichwa sana, kikaacha moyo ukawa hizi siku zote kama miezi miwili unagonga, nikitumia zile dawa zangu unatulia kidogo, lakini nikawa nasema bado mwaka mmoja nitimize miaka 40. Sasa umri ushakwenda naona. Lakini wallahi usiku wa juzi nikafanya sala kidogo tu za Mtume kama 3000 hivi. Sijui ilikuwa ni shetani yule kaandamana na ndoto. Wallahi wa billahi wa tallah, yale maradhi niliacha pale pale Sheikh, pale pale akatulia.
Ya salam. Ya salam.
Alafu kwenye vituo vyetu au mtu kazini mwake, we mwenyewe unajua kwamba mahesabu unafunga saa ngapi. Lakini siku ile kabla ya sala ya alfajiri nikawa nimefunga mahesabu ya siku nzima yote. Nikasema yani nimefanya 3000 hivi, haya ningefanya 10,000 ingekuwaje? Ishafini na bonge la tasbihi hapa mpaka kule, nikasema acha niitwe darweshi tu basi.
Ya salam.
Ukilipiga mara moja 500. 500. Sasa ushuhuda mabwana, sala ya Mtume mahma kana ni nzito, ni kubwa, lakini hasa ikifanywa kipindi cha masiku 10 kama haya, itazidi, itaongezeka, itaongezeka na kuongezeka. Kwa hiyo narudia tena kusema dua ziendelee, lakini Allah atujalie twende Maka. Na la mwisho, wale watu wote wa Busatu kama itawezekana insha Allah, Idi pili twendeni eneo letu pana, ili Busatu liko mara mbili, liko hapa mjini Buguruni Ilala Mivinjeni, lakini pia linakuwepo pia Chanika na lile pia lenu kule linakuwa lina habari zake nyingi sana. Lakini pia hili Busatu lina tabia ya kuhama. Busatu la tatu liko Tanga, nako kuna habari nzito, na Busatu la safari tukifanikiwa kwenda habari yake kubwa sana. Lakini Busatu hili lina tabia ya kwenda kutembelea mbuga za wanyama. Kwa hiyo insha Allah Uislamu na furaha na burudani, kuenjoy lazima. Kwa hiyo busatu hili tunakusudia Idi mosi kila mmoja ale na familia ili watu wapate kuenjoy. Lakini Idi pili tunataka zile vurugu tulizozifanya sijui kwenye dua ya Nadhiri Chanika, tuliangusha ng'ombe wa 1,200,000, sasa hivi tukapate wa 1,500,000 kabisa, ili mujahidina wakale nyama hizo, tusiwaone wahazabe peke yao, na sisi tukapiga supu kama zile, na majiko yataongezwa insha Allah. Na kama kuna mtu anaweza kuongeza kitu ili tuenjoy zaidi, atatuletea hiyo fikra. Si tunachotaka kufurahi. Kwa hiyo Idi pili kwanza tutampa Allah sadaka Idi mosi ya kichinjo, kwa sababu hii ni Idi ya kuchinja. Tutamchinjia Allah wale wanyama wenye sifa zote. Lakini Idi pili tutaenda na familia zetu, watoto wetu wakaogelee kwenye maswimming, yatasafishwa vizuri, lakini pia tukale, tukachome, tukaenjoy. Idi tatu tutafanya hesabu zetu, tukatembee wanyama, kwa sababu katika wanyama Allah asema kuna ibra ndani yake, tukawaone wanyama. Sijui wanaita sijui Dasani, sijui wanaita wapi kule, au Dazu. Tutaangalia pale ambapo tutafurahia zaidi, tukasome wanyama. Na wakalimani wa wanyama wapo, wale ndio watatuambia ukweli, manake hatari. Mimi siku moja nilikutana na mtu mmoja ana visa vya uongo hatari. Siku moja ananiambia, Shekhe, unajua wale chura wakubwa wale wakisema, unajua wanazungumza nini? Kwanza alianza simba, ambia shekhe, unajua simba analiaje? Nikamwambia ndo analia hivyo. Ambia unajua maana yake nini? Maya aswillah, maya aswillah, ndo analia vile. Nani anamwasi Allah? Kwa hiyo utasikia pori lote kimya. Nikamwambia lete utamu shekhe. Akamwambia sasa wale wachura wakubwa wachubwa unajua wanaliaje? Nikamwambia wanaliaje? Ambia man yabghadha ulama, man yabghadha ulama, nani anabughudhiwa na wazuoni? Sasa vile vidogo vinajibu kad kafara, kad kafara. Kaambia lo salala, kesha kufuru, kesha kufuru. Nikamwambia hatari. Nikamwambia bwana wewe translator unatisha. Mimi lugha za nyama najua sana. Nikamwambia wewe Nabii Suleimani usiwe na wasiwasi. Manabii ndio wanajua tu hivyo, sio kila mtu, sio kila mtu. Nabii Allah Musa alikuwa akijua hizi habari. Mtu mmoja alikuwa mfugaji, ambia Nabii Musa, na mimi nifundishe lugha za wanyama. Ambia hizi bwana ni level za mitume, usiombe ombe vitu. Akamwambia bwana acha, ni fundi. Akamwambia haya basi, unataka nikufundishe nini? Ambia wanyama wawili tu. Ala, nani na nani? Ambia nifundishe kuku na au atawakilisha wenzi wao. Nabii Musa akamsomesha yule mtu. Basi siku moja akamkuta kuku na mbwa wake wamegombana. Kuku anamwambia yule mbwa, wewe huu mkate ilikuwa uniachie mie, wewe usubiri vitu vigumu. Mbwa akakasirika, akamwambia basi usiniseme na chakula, kula wewe bwana. Akamwambia naula, lakini kesho usijali utapata chakula ndugu yangu. Mtawapi chakula? Bosi anauliza nyuma ya farasi anaopandwa na bosi wetu atakufa kibudu, mzoga huu wewe utakula. Bosi aliposikia habari zile kamchukua haraka naye sokoni. Nani ataka farasi wa kitajiri? Mimi hapa shilingi ngapi? Wewe una ngapi? Nipe tu hizo hizo. Yule bwana akachukua farasi, hata hajapanda farasi kafa. Anahesabia manoti sasa, kujua lugha za wanyama bwana kuna faida zake. Huku mbwa kakasirika, njaa inauma, mbona sijaona hapa farasi kufa? Akamwambia basi usikasirike, leo kuna tukio litatokea jengine. Bosi anasikiliza, ambia huyu mfanyakazi wa bosi leo atakufa. Akishakufa patasomwa hitma hapa, makoko mangapi utakula? Bosi kusikia mjakazi atakufa, kamchukua, mama twende, usi wewe twende. Kafika sokoni kampiga bei, anafanya kazi, mchapa kazi huyu, kauza. Kule alikofika hajafanya hata kazi, kafa. Bosi anahesabu hela, ambia unaona bwana, tumesolve.
Safari hii akawa amekasirika kiasi kikubwa sana mbwa, akamwambia bwana, ushanidanganya sana, hakuna farasi aliyokufa wala mtu, mimi njaa inaniuma, sasa mimi nakutafuna wewe. Akamwambia hayo nilokuambia yote yalikuwa ni ukweli, sijui kwa nini hajatokea, lakini la leo litakalotokea ni la kweli, na wewe utapata chakula. Bosi anawasikiliza. Leo kitakachotokea, huyu bosi wetu kwanza masikio yamezidi kusimama. Ehe, bosi ana nini? Ambia leo bosi atakufa. Akishakufa ufikiri ng'ombe wangapi watadondoka hapa? Bosi alivyosikia atakufa hajasubiri, kaenda mbio mpaka kwa Nabii Musa. Anafika anamkaripia, ambia ndugu yangu, hii lugha yako ulionifundisha ajabu ajabu idelete, sitaki tena kujua habari hizi. Ambia wewe si ulidai? Ambia wale wanyama eti wameniambia leo nitakufa. Bwana, ni kweli au? Ambia ni kweli, si nilikwambia usijifunze vitu ambavyo huna uwezo navyo. Kwa hiyo nitakufa. Hapa leo wamedanganya. Ambia utakufa bosi, utakufa. Na akaondoka kweli. Kwa hiyo twendeni kule tukajue lugha za wanyama zile. Kule Pakistani wanasema kuna kindege. Kile kindege kinalia banu wala sakanu. Wamejenga lakini hawajaishi. Kwa hiyo ndege ndege wapo kule, twende tukasome mazingira yao na nina hakika tutaenjoy inshallah. Sasa sijaambiwa hata niseme, hizi maiki nazo zina utamu wake.